يا طالبا للعلم والإيمان، متبعا لسنة العدنان، بالعلم والإيمان والإحسان، والجد والتشمير تسمو الأمم.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyidina Muhammad khatam al-anbiya'i wal mursalin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wa nasallallahu ta'ala an yufaqihana fi ad-din wa an yu'allimana at-ta'wila wat tafasir wa yarzuqana ittiba'a ya arhamar rahimin. Allahumma akrimna binuri al-fahm wa akhrijna min dhulumati al-wahm ya arhamar rahimin. Tumemalizana na tashbihi rijal. Tumemalizana nini? Tashbihi rijal. Tuliangalia tashbihi ikiwa ni saraha, tukaja tashbihi tamthil, tukaja tashbihi almaqlub, pia aghradhu tashbihi, zote zile ni katika tashbihati. Darasa la leo bimashiatillah tutaangalia balaghatu tashbihi wa ba'dhu ma uthira minhu anil arab wal muhdathin. Tufanye mulakhasa wa darasa kwa mazungumzo, kisha tukisoma inafahamika zaidi. Fahamiana? Kama ambavyo tuliangalia katika uslubu, tuliambiwa uslubu wa kiadabi unatakiwa uwe vipi? Iwe na khayali, zile imagination, si ndivyo? Sasa ili tashbihi yako hiyo ni baligh, lazima imefungamana vitu vya sampuli mbili, ima katika ile tarkib utakapopandamanisha vitu, ama utakavyoijenga ile tashbihi, ama zile imagination utakavyozitengeneza. Wanatuambia kadiri imagination ama khayali itakavyokuwa mbali, kisha mafumu yake yako karibu, ndo tashbihi inakuwa na ubalighi zaidi. Fahamiana? Khayali, tunajua khayali, zile imagination ama mawazo ya mtu anavyowaza yawe mbali mpaka unafikiria huyu mtu amewezaje kufikiria hichi kitu, lakini mafumu yake yawe karibu, basi ile tashbihi tunakwambia na ubalagha zaidi. Fahamiana? Lakini katika njia ya tarkib, tashbihi gani na ubalagha zaidi? Ile iliyotajwa adatu tashbihi na wajhu shaba, ama iliondoshwa? Iliondoshwa. Wanatuambia adhafu tashbihi ni ile iliyotaja mushabba, mushabbaha bihi, adatu tashbihi na wajhu shaba. Hii ni adhafu. Lakini ukiondosha adatu tashbihi inapanda kidogo, kisha ukiondosha wajhu shaba na adatu tashbihi inakuwa tashbihi gani? Tashbihun baligh. Tafahamiana? Sasa namna hiyo, kwa hiyo tashbihun baligh ina ubalagha zaidi kwa sababu muondosho ile wajhu shabahi na adatu, kana kwamba zile sifa ni mutaaddida. Fahamiana? Na wajhu shabahi ama ile adatu umeiondosha, kwa hiyo inakuwa kama yule mwenye kuisoma haisi kama unafananisha, bi maana kama unajalia yule mushabba ndo aini almushabbah bi. Sisi tufahamiana kwa haraka haraka. Naam, tuende katika balagha tashbih. Leo tusilale, maana leo ni story tu, na mashallah leo kuna visa visa, kwa hiyo tumeshiba, mimi ndo sijala. Anasema balaghatu tashbihi wa ba'dhu ma uthira minhu anil arabi wal muhdathun. Na isi kwenu hakuna kichwa cha habari huko ama ipo? Ipo? Aiwa. Anasema balaghatu tashbih, ule ubalagha wa tashbihi, wa ba'dhu ma uthira, na baadhi ya vitu vilivyopokea athar. Tunajua athar anil arab wal muhdathun au wal muhdathin. Anil arab wal muhdathin ma'tuf. Ukisikia al arab, noti muhimu sana. Ukisikia al arabu ni ile asri ya istishhadi katika lugha, wale walioishi miaka 255 kabla ya Hijiria. Tumefahamiana? Ukisikia al-arabu ni walioishi kabla ya miaka 255 kabla ya Hijra, yani wale waliokuwa wakizungumza Kiarabu kabla hii miaka 255, basi ile Kiarabu chao kilikuwa kina ufasaha kwa sababu hawakuchanganyana na watu makabila ama miji mingine. Kwa hiyo kile Kiarabu chao kilikuwa kina ufasaha zaidi. Kwa hiyo maneno yao ama mashairi yao yalikuwa yakichukuliwa kama istishhadi katika lugha. Fahamiana? Tukisoma Qatrun Nada inshallah tutakuja kuona tukibishana mathalan fa'il marfu'un man mansubun, tunaangalia maneno yao sasa, wale walioishi miaka mingapi? 255 kabla ya nini? Ya hijra.
Al-Arabu ni wale walioishi katika asri ya istishhadi katika mwaka 255. Nitawauliza hiyo. Walmuhdathin, sasa waliokuja baada yake. Walmuhdathin, wale waliokuja baada yake. Anasema tansha ubalaghatu tashbihi, inaanza ule balagha wa tashbihi, min annahu yantaqilu bika min ash-shay'i nafsihi ila shay'in tarifin yushbihuhu, yani inahama na wewe, annahu yantaqilu bika min shay'i nafsihi, kutoka katika kile kitu nafsi yake, ila shay'in tarifin, katika kitu ambacho ni cha nadra, tarifin cha nadra, aksi ya taawada, fahamiana, inakupeleka katika kitu ambacho ni cha nadra, yushbihu, anachokifananisha, au suratun bari'atun tumathiluhu, au sura ambayo ni yenye nini, yenye uzuri, tumathiluhu, yenye anayoifananisha. Tumefahamiana? Yani anakutoa katika kitu ambacho umekizoea, anakupeleka katika imagination ambayo ni nadra sana kusikia ama kuona, au sura ambayo ni bari'atun, ambayo ni nzuri, ambayo ataifananisha. Anasema wa kullama kana hadha al-intiqalu ba'idan, na kila ama kula itakapokuwa uhamo huu uko mbali, qalila al-khuturatu bilbali, ambapo itakuwa ni uchache katika kupita katika akili. Sisi tunafahamiana. Anasema yani ile imagination yule mshairi atakapokuchukua itakapokuwa mbali, haijazoea kupita katika akili, khatara bibali, kitu ambacho kinapita pita kwenye akili, fahamiana. Anasema au mumtazijan biqalilin au kathiri min alkhayali, au ikawa imechanganyika. Mumtazijan ni kule kuchanganyika, biqalilin, ima kwa uchache, au kathiri min alkhayali, na ule uwingi wa imagination au mawazo. Kana tashbihu arwa linnafsi, basi ile tashbihi inakuwa ni nzuri zaidi katika nafsi, wa ad'a ila ijabiha, na inavutia zaidi ama yenye kuita katika kustaajabisha, wa ihtizaziha, na kufanyaje, kutingisha. Wazi? Asema fa idha qulta fulanun yushbihu fulanan fi tuli, mathalan ukasema katika tashbihi mtu fulani ni mfano wa fulani katika urefu, unahisi ubalagha wowote? Hakuna ubalagha. Unasema Muhammad kama mti katika urefu, hakuna ubalagha wowote kwa sababu hakuna imagination inayokupeleka mbali. Fahamiana? Au innal ardha tushbihu alqurata fi shakli, ama utaposema ardhi inafanana na mpira katika shakli, hakuna ubalagha wowote. Fahamiana? Au innal juzara naam, au an inna aljuzur, juzur jam'i ya jazair, visiwa, sio hichi tunaita jaziratu Lamu, sio jamii yake. Sasa utasema juzur. Au innal juzura albiraitaniya, visiwa vya sehemu gani? Vya Amerika, si ndio? UK tumefika. Vile visiwa vya Amerika, tushbihu bilad al-Yapani, unapajua Japan, sio? Yani visiwa vya Amerika vinafananishwa na visiwa vya nini? Vya Japani. Kuna tashbihi yote ama ubalagha wote? Hakuna. Fahamiana? Anasema lam yakun lihadhihi, naam, anasema lam yakun lihadhihi tashbihati atharu lilbalaghati, kunakuwa hakuna katika tashbihi kama hizi atharu ya ubalagha ndani yake. Lidhuhuri almushabahati, kwa kudhihiri ule mfanano ama kufananishwa, wa adami ihtiyaji aluthuri, na kukosekana kuhitajia kwa athar. Aluthuri ni zile athar alaiha ila bara'atin, katika kuhitajia ule athari za uzuri, wa juhudi adabiyya, na zile jitihada za kinini, za kiumashairi ama aladabiyya, wa khuluwiha min alkhayali, na kukosekana na zile sura ama imagination. Tukisema imagination inafahamika. Anasema wa hadha dharu min atashbihi yuqsadu bihi albayan, yani mathalan tashbihi kama hizi sana sana katika uslubu wa kiilmi, utaposema kitu fulani ni kirefu kama fulani, basi katika uslubu labda kielimu kufanya tawdhihi zaidi. Lakini ukiwa unakusudia katika uslubu wa kimashairi, khayali inapokuwa ni mbali zaidi inakuwa ni au la zaidi. Nasema wa hadha dharbu min atashbihi yuqsadu bihi albayan, ukiwa umeleta tashbihi kama hizi, basi itakuwa ni yenye kukusudia albayani, kuweka uwazi katika vitu, walidhah, na kuweka uwazi ama kuweka tawdhihi zaidi, wa taqribi shay ila al-afham, na kuweza kufanya kitu kuwe karibu katika kufahamisha ama kufahamu. Wa aktharu ma yusta'malu fil ulumi wal funun, na hii tashbihi kama hizi sana sana zinatumiwa wapi? Katika ilmu na fani fani mbalimbali. Anasema walakinaka ta'khudhuka raw'at at-tashbihi hinama tasma'u qawla al-Ma'arri yasifu najman. Anasambia walakinaka ta'khudhuka, sasa tuna inakuchukua raw'atu, ule uzuri wa tashbihi, hinama tasma'a qawla au hina tasma'u qawla al-Ma'arri yasifu najma. Sasa anasema ikitaka uwisi ule uzuri wa balagha, sikiliza hii kauli ya nani? Ya al-Ma'arri alipokuwa akisifia najm. Najmi nini? Nyota zile. Fahamiana? Kabla ya kuelezea nyota tunazijua. Ahayana ukiziangalia kwa kulahidh kabisa unaona kama vina cheza cheza fulani, lakini pia wanakuambia ukizilahidh uzuri zaidi kama zinakuwa una unyekundu fulani. Kwa anasema kule kucheza fulani hivi, mtu akiwa na hasira macho yako wa vipi? Cheza cheza, ni atulii sehemu moja, anakuwa anacheza cheza chezesha macho. Fahamiana anachotaka sasa aongelee hapa. Anasema yusri'u lamha fil ihmarari kama tusri'u fil lamhi muqlata al-ghadban. Anasema yusri'u, hufanya haraka, al-lamha, al-lamha itakuwa maf'ulun bihi, fa'il itakuwa nani? Huwa inarudi kwa najm, yani ile najmi inafanya paka lamh. Lamhi tunasemaje kwa Kiswahili? Kupepesa, yani inafanya haraka kupepesa, fi ihmirari, katika ule wekundu wa nyota. Maana mfano wake kama tusri'u fi lamhi, kama inavyofanya haraka maana fi lamhi, katika kupepesa, muqlatul ghadbani, kule kufanyaje, kufumba macho kwa ule mtu mwenye hasira. Simefahamika? Na kisa anasema fa inna tashbiha lamahati najmi, hakika kufananisha ule upepesaji wa najmi ama wa nyota, wa taalluqihi, na kule kung'ara kwake, ma ihmirari dhawihi, pamoja na ule wekundu wa mwanga wake, bisuratin, tena kwa haraka, bisurati lamhati alghadbani, tena akafananisha kwa ule uharaka wa kupepesa jicho kwa ule mwenye hasira. Minatashbihati nadira, ni katika tashbihi ambazo ni nadira. Nadira ni kitu ambacho mara chache yani, sio? Allati la tanqadu illa li adabi, ambayo haivutiki. Inqadu ni kuvutika, wama anqadat al-amalu illa lisabir, tulipita beti kama ile. Anasema allati la tanqadu, ambapo haivutiki isipokuwa kwa yule mwenye mashairi ama liadabi, yule mtu wa mashairi. Wa min dhalika qawlu ash-sha'ir, na anatupa mfano mwingine wa kutuonesha ujamali wa khayali mpaka shairi na kwa uzuri. Wa kaanna nujuma baina dujaha sunanun laha bainahunna ibtida'u. Fahamiana dujaha nini? Duja kiza, sio? Asema wa kaanna nujuma, mfano wa zile nyota, baina dujaha, zikiwa katika nini? Katika kiza. Sunanun, sunan itakuwa ni khabaru madha? Kaanna nujuma sunanun, itakuwa mfano wa zile nyota zikiwa katika kiza ni mfano wa sunna. Tunajua sunna, sunna tunajua sunna, aksi yake bid'a, si ndio? Naam, anasema sunanun ni mfano wa sunna. Hapa imekuja jamii tu sunanun. Laha, laha ni kule kudhihiri, mfano wake kama sunna itakapodhihiri, bainahunna ibtida'u, yani kuna bid'a kisha sunna ikadhihiri mbele yake, ndio mfano wa nyota nyuma yake kuna kiza. Fahamiana? Simefahamika? Kisha anasema fa inna jamal hadha tashbihi jaa min shu'urika, hakika uzuri wa huu tashbihi jaa, imekuja min shu'urika, kwa kule wewe kuhisi bibaraati shair, kwa ule baraa ni ule uwezo wa ule mshairi, wa hifdhihi, hapo inasomeka wa hifdhihi, sivyo? Na ule uhadari wake, fi aqdi almushabahati, katika kufungamanisha ule mfanano, baina halatain, baina ya nini, ya zile hali mbili. Ma kana yakhturu bilbali tashabuhuhuma, ambapo ilikuwa haipiti katika akili zetu kuweza kufananisha vitu kama hivi. Wahuma halatan nujumi fi ruq'ati llaili, na nako kufananisha huko ni kule kufananisha najmi ama nyota, fi ruq'ati llaili, katika nini, katikati ya usiku, bihali sunani ad-diniya, kwa hali ya sunna za kidini, As-sahihatu mutafarriqatun baina albid'i albatila, ambazo sunna zikiingia kati ya zile bid'a ambazo ni batil. Simefahamika. Walihadha tashbihu rawatun, katika tashbihi kama hii kuna uzuri. Ukhra, kuna uzuri mwingine ambao umekuja. Jaat min anna al-sha'ira takhayyala anna sunana mudhi'atan lamma'atun, ameufananisha kwamba zile sunna zenye kung'ara, lammaa ni zile zenye kung'ara, wa anna al-bid'a mudhlimatun qatimatun, na akafananisha zile bid'a kama kiza, qatimatun pia ni kama kiza. Wadhi rijal. Naam, anasema walihadha tashbih, na tashbih kama hii pia rawatun ukhra, kuna uzuri mwingine ni upi? Anasema jaat min anna shaira, umekuja ule uzuri pale mshairi alipokuja, takhayala, alipofanya mawazo ama akafananisha ama akafanya imagination, anna sunana almudhi'a lammaa, yani zile sunna zenye kung'ara zenye kuwa na mwanga, wa anna albid'a mudhlimatan qatimatun, na akafananisha zile bid'a kama ni zenye kiza haziwezi kung'ara. Fahamiana. Wa min atba'i tashbihati qawl almutanabbi, na pia katika uzuri wa tashbihi tuangalie kauli Mutanabbi. Fahamiana, ili tuelewe, tusikilizane pia. Wanatuambia Waarabu katika asri za nyuma walikuwa hawawezi kuketi sehemu moja, lazima waguregure. Fahamiana, na wengi walikuwa wakiketi katika sahara. Tunajua sahara, majangwa tuseme. Kwa hiyo mathalan leo ataketi hapa tahama tahama. Sasa pale wanapoketi huwa wanaacha nini? Athari zile. Sasa zile athari zinaitwa talalu. Fahamiana, waliopita tunakumbuka limayata muhishan talalun jafuhu kaannahu khilalu. Sasa zile zinaitwa talal. Na Waarabu walikuwa ukisoma adab ama zile kaifia zao, ima waongee na mwezi ama ikiwa yule mtu anampenda sana binti ama nani, zile sehemu alizokuwa amekaa akienda pale anazungumza nazo. Fahamiana, hiyo imefahamika talal. Kisha mtu mathalan akipoteza fedha anatafuta vipi? Kutafuta kitu chenye thamani, unatafuta kwa kurakiz. Sasa chukulia wewe umepoteza kitu chenye thamani kubwa, kisha wewe na wewe ni bakhili, utatafuta vipi? Yaani wewe ni umepoteza kitu chenye thamani kisha bado ni bakhili utatafuta kwa kurakizi haswa. So, wanasema utaweza ukaingia hata kwenye ule udongo kutafuta ile. Sasa anasema bulitu bila al-atlali, yani anasema balitu ni kule kuangamia, yani kama vile hata sisi tuna ahyani katika Kiswahili tunasema yani nisipofanya kitu fulani basi niangamie, labda so mimi tunajiapizage namna hii. Sasa na jiapia anasema balitu bila al-atlali, yani niangamie, kuangamia kwa atlali zile athari diari zile. Fahamiana? Kwa sababu gani? Illam aqif biha, yani lao nisiposimama katika zile atlali alipokuwa kiketi mahabubi wangu nikasimama pale, basi niangamie. Anajipa maapizo. Kisha anasema wuqufa shahihin, tena kisimamo cha yule bakhili. Tunakumbuka shahihi katika qismu lugha tulisema bakhili ni yule anafanya ubakhili kwa mali yake mathalan, lakini shahihi hata akikuona unatoa anaumia pia, yani hata kwenye mali yako anaumia pia. Anasema wuqufa shahihin, kusimama kisimamo cha yule bakhili, dhaa fi turbi khatamahu, amepoteza katika mchanga nini? Khatamu yake. Bimaana yule bimaana anatuambia nitasimama pale katika zile athari, nitazungumzia mazuri ya yule aliyeondoka, kama vile yule shahihi akiwa anatafuta nini? Khatam, ama ile pete katika mchanga. Simefahamika hiyo? Sijui yani kalimati ziko wazi, lakini ile imagination ilivyokuwa mbali ndio uzuri sasa wa tashbih, ndio tuna maana tunachozungumzia hapa. Maana ule balagha unakuja pindi takapokuwa zile khayali ziko mbali, zile imagination. Maana anasema yad'u ala nafsihi bilbila, yani anajiapiza katika nafsi yake kwa kubila. Hata bila utavyosema bila bala thaubu bi maana imeoza, sio? Ama bala balia bi maana kuoza, kuchakaa, kuisha. Anasema yad'u ala nafsihi bila bilbila, yad'u ala, ukisikia yad'u ala ni kujiapiza, lakini yad'u lahu kumwombea khair. Maana asema imefahamika. Kisha anasema Kisha anasema lianna hadfa ahad hadhaini yuqawi idti'aa ittihadi almushabbah walmushabbah bihi ba'd at-taqwiya. Ukiondosha vyote sasa inatilia nguvu kwamba madai yako kwamba kujalia ni mushabbah ndo aini almushabbah bihi. Amma ablaghu anwa' tashbih fa tashbihu albaligh, lakini ile tashbih ambayo ni baligh zaidi ni ile tashbih gani? Baligh, ambayo imeonyesha adatu na wajhu shabah, li'annahu mabniyun, kwa sababu hiyo tashbih baligh mabniyun ala iddi'ai anna almushabbaha walmushabbah bihi shay'un wahid, kwa sababu utakuwa unajalia kama ule mushabbah na mushabbah bihi kama kitu kimoja katika zile sifa, utakuwa uashiria adati wala wajhu shabah. Simefahamika hiyo jali?
Nimeuliza huyo kwa haya maelezo yote na kwamba nani kwamba tutumie nani tashbihi baligh, maana katika kuzungumza labda
Naam. Katika ukitaka ubaligh zaidi tumia tashbihun baligh, fahamiana, kwa sababu utakuwa unajalia yule mushabbaha kama ndo mushabbah bihi, uleti sifa. Kama usema Muhammadun anta shamsun anta badrun, tunamsifia Mtume Muhammad sallallahu kila siku. Sasa ile ni tashbih baligh kwamba anta shamsun katika kila sifa, lakini unaposema anta shamsu fil uluwi, kana kwamba umeifunga tu ile sifa moja, lakini utakapotoa unajalia wewe utakayoingiza sifa yoyote ya shamsi, basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anayo.
ndio kaba
Utakapoleta adati unaondosha kama vile kujalia kuna tashbih, unajalia kama Muhammad ndo shams na ndo Badr sallallahu alaihi wasallam. Umefahamika? Hii imefahamika vijana? Hichi tunachosoma kinatakiwa kihifadhike, hichi tunachosoma sasa hivi. Kwa maana bila hichi huwezi kujua thakafa ya Waarabu walikuwa wakifananisha nini na nini. Fahamiana? Sasa yeye anatueleza Waarabu walikuwa wanafananisha kitu fulani na kitu fulani. Anasema hadha waqad jara al-arab, Arab tumesema tumeshawaelezea, walmuhdathuna, wale Waarabu ada yao na wale muhdathuna ala tashbihi aljawad, walikuwa wakizoea kufananisha ule ukarimu bilbahri walmatar. Ukitaka kufananisha ukarimu, unajua ukarimu mtu mwenye kutoa sana, basi mfananisha na bahari na nini na mvua. Washajau au washujau bil asad, na ukitaka kufananisha ushujaa basi mfananisha na asad. Fahamiana? Walwajhi alhasani bishams walqamar, na mtu mwenye sura nzuri basi mfananishe na ashams na jua ama nini ama mwezi, mwezi. Naam. Washahmi almadhi fi lumuri bisayf, ashahmi ni yule mtu mwenye kusimamia mambo kisawasawa, almadhi mwenye kuyakata kama nini panga. Bi maana ukiwa kiongozi mambo yako unasimamia mpaka yao, basi tunakusifiana nani na saifi. Kisha walali almanzila bin najm, na ukitaka kumsifia mtu ana rutba ya juu katika manzila, katika cheo, basi msifie na nini nyota. Walhalimu arrazinu bilbakhil biljabali. Naam. Na yule halim, unajua halim mtu mwenye upole, yani mwenye kusubiria katika mashida na nini. Arrazini ni mwenye kuthubutu, yani fahamiana, biljabal kama nini majabali, si ndivyo? Naam. Wal amaniyu alkadhiba bil ahlam, na yale matarajio ya kiongoongo kama ndoto. Maana wewe kwenye ndoto mashallah unaota huko Amerika huko, lakini ukiamka hakuna lolote. Sasa na wewe matarajio yako yani mathalan unasema mimi nataka kuwa rais alafu usome, matarajio ya kiongoongo, fahamiana, basi fananisha na ahlam. Walwajhi sabihi bidinar.
Ahlam nini?
Naam, ahlam ndoto.
Ahlam amani kadhib amani.
Naam. Wal amani, yani ukitaka kufananisha matarajio ya kiongongo basi fananisha na ndoto, fahamiana, kwa sababu haziwezi kutimia, kama vile ndoto haziwezi kutimia. Ahyana unaota umeoa kabisa. Na anasema walwajhi sabihi bidinar, na uso ambao unang'ara mzuri basi na mweupe ufananisha na nini?
Dina
Dinar. Unajua dinari zinang'ara. Washa'ri alfahim billayl, na ukitaka kufananisha zile nyele kwa uweusi, alfahim ni mkaa, sio? Zile nywele zina unyeusi, basi fananisha na usiku, kile kiza. Walmau safi billujain, na ukitaka kufananisha maji yenye usafi basi fananisha na fedha, allujain. Fahamiana, tunashapita tashbih nunu lujain, sio? Walaili bimawji albahri, na ule usiku kwa kiza chake basi fananisha na nini?
Mawimbi ya bahari.
Mawimbi ya bahari. Waljaishi bilbahri azahir, Fahamiana? Na ukitaka kufananisha aljeishi, lile jeshi, basi lifananisha albahri zakhir, bahari yenye kujaa, yani bahari kubwa, maana lile jeshi la kisawasawa, basi fananisha na bahari ambayo imejaa, iko na maji mengi. Walkhaili, hata katika English kuna sea na ocean, sio? Ocean ni kubwa zaidi, sea akali yake. Tunasema Indian Ocean na tuseme Indian Sea kwa sababu ocean ni kubwa zaidi. Wazi rijal maaluma. Anasema walkhaili birrihi walbarqi, yule farasi alkhaili, yule farasi ukitaka kumsifia basi msifie na upepo. Ama nani? Barq nini? Radi, sio? Naam. Kisha wanujumu bidurari wal azhar, na ukitaka kufananisha nujumu zile nyota basi fananisha na lulu, wal azhari na maua, wal asnani bilbaradi wal lu'lu, hapo ni albaradi so albardi, na zile meno meupe fahamiana, basi fananisha na albarad. Albarad tunasema nini? Yale maji maji, kukiwa kuna wakati wa baridi katika majani unakuta kuna maji maji, sio? Naam. Mathalan umande, sio? Walulu, na pia fananisha na vitu vyenye kung'ara, lulu. Wasufnu biljibali, na masafina. Unajua safina? Safina tunaja safina ya kupanda au majahazi haya, basi fananisha na jibali. Hata katika Qur'ani imekuja walahul munshaatu fil bahri kal a'lam, munshaatu bina sufur kal a'lam bana aljibali. Fahamiana? Naam. Waljadawul bil hayati al multawiya, na ukitaka kufananisha jadawul, tusema jadawul ni
Mito dadau
naam, ile vipande vipande vya maji ile ambayo inakusanya sehemu moja na inatengeneza mto, basi fananisha na alhayatu. Alhayatu na nyoka yule, wale nyoka almultawiya, wenye kujikunja kunja, yani maana ile maji yanapita pita kisha na basi fananisha na nyoka namna hii. Washaidi bin nahari, na ukitaka kufananisha mvi basi fananisha na weupe wa ule mchana, walami asuyufu, na kung'ara kwa panga. Wa ghurrati alfarasi bilhilali, na ukitaka kufananisha ule weupe wa farasi, tulisema ghurra sehemu inaonekana katika paji ile, bilhilali fananisha na mwezi. Wayushbihuna aljabana bin naama, na pia Waarabu wanafananisha yule mtu muoga kama nani? Naama, mbuni, si ndivyo?
Mbuni
Mbuni. Kisha wadhubaba, na pia wanafananisha na dhubaba. Mzi ni mhoga kweli kweli, yaani hata ukifanya hivi tayari. Na kwa nini anaitwa dhubaba?
Baba
Dhubaba, dhaba maanake dafa, aba yaudu, yani dhabba katika lugha ni kuondosha kitu, aba ni kurudi, bimaana ukimuondosha narudi, akaitwa dhubaba. Waziri dhaba katika lugha ni kudafa, ni kuondosha, aba kurudi. Kwa hiyo ukimuondosha ataondoka narudi, kwa hiyo tukamuita dhubaba. Wazi rijal? Naam. Kisha anasema walaimi bithalabi, na ule mtu mgumu. Tunamjua mtu mgumu, wanatolea mfano mpaka mmoja katika Waarabu nini kutoa maziwa katika ng'ombe tunaita kukamua maziwa, sio?
Ukamua.
Ukiona kamua nasikia kuna kile chombo kinapiga sauti. Sasa kutokana na ugumu wake akaona atoe kile chombo anywe pale pale ili isisikike sauti, asije akaomba maziwa. Yaani ule ugumu ule upitiliza. Fahamiana? Kwa sababu ukitaka kumfananisha mtu mgumu basi mfananisha na nini? Bithalab. Tunamuita nani? Kicheche sijui, sio?
Cheche
Naam. Wataisha bilfarashi. Ataisha ni mtu ambaye akili zake ni yani ndogo sana, yani naam, yani mtu mwenye akili ndogo. Bilfarashi, farashi na butterfly, kipepeo.
Ibe Pepe
Ndio wanasema kipepeo akili yake ni ndogo, maana anapenda mwanga. Akiona hata moto huwa anasogelea mpaka huenda akaangamia pale kwenye ule moto. Basi kutokana na ile akili yake ndogo tunamfananisha mtu kwa kipepeo. Alfaish ni mtu mwenye akili ndogo. Sasa huenda katika matamanio yake kile kitu huenda kikampelekea mpaka kuangamia, yeye yuko tu. Fahamiana? Kisha wadhalila bilwatadi, ukitaka kumfananisha mtu dhalili basi mfananishe na watadi. Watadi ni vile vigongo, mathalan tunaofungia Mahema fahamiana. Hata katika Al-Qur'an waljibala autada, Mwenyezi Mungu amejalia ardhi ikawa ni imesimamishwa na majabali. Kwa sababu gani amesimamisha na autadi? Ile autadi tunagongelea lakini hailalamiki. Sasa mtu dhalili hata ukimfanyia masaibu gani yeye yupo tu kama amerengwa. Kisha walqasi bilhadidi wasakhri, na ukitaka kumfananisha mtu mwenye ukakavu wa moyo basi mfananisha na chuma, wasakhri na mawe mawe. Walbalida bilhimari, balida tunamuita mtu pite, yani kama mtu mpumbavu pia, bilhimari kama punda. Fahamiana, ukiambiwa punda pigana shekhe. Kisha walbakhila, na mtu bakhili, bil ardi almujdiba, na bakhili tunamfananisha na ardhi ambayo haimei, haitoi mazao. Fahamiana, maana ana faida katika mujtama. Hii ni katika alfadhi, yani ukitaka kufananisha hichi utaleta mathalan mtu karimu unafananisha na nini? Bahari. Mfahamiana, unataka kumfananisha mtu mwenye uso mzuri, basi utafananisha na qamar. Basi pia imezoeleka kwa Arabu pia kuna watu wana sifa fulani zikachukuliwa zile sifa zao ama majina yao kama a'lam. Fahamiana, mathalan Umar khalifa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana sifa gani? Ya nini? Uadilifu. Fahamiana. Sasa mtu akamwambia anta Umar, bi maana kusifia na nini? Na ile sifa uadilifu. Sasa hapa natutajia baadhi ya majina katika zile tarehe ambazo zimesajiliwa kwamba walikuwa na sifa fulani, basi ukifananishwa nayo inakuwa tunamalizia hii baki kidogo. Anasema musanifu, waqad ishtuhira rijalun min al-arab, na pia imekuwa mashuhuri baadhi ya vidume katika Waarabu, bikhilali, kwa sifa mahmudatin, tena zilizokuwa nzuri, bikhilali sifa hapo khilali bimaana sifa mahmudatin, zilizokuwa nzuri, fasaru fiha a'lama, kutokana na hizo sifa zao zikawa ni kama a'lam. Najua alama nielezea, ikawa ni kama alama. Ukitaja wewe anta Umar, mtu anamaanisha wewe ni mwadilifu. Fahamiana. Fajara tashbihu bihi, basi ile tashbihi ikawa imepita kwa wao. Anasema fashubiha alwafiyu bisamau ali. Wadhi jani alwafi ni kufanyaje? Kutimiza ahadi. As-samau ali jina la mtu huyu, yaani ukitaka kumsifia mtu kwa kutimiza ahadi ni Samau ali. Wanasema huyu mtu hakuna aliyewahi kutimiza ahadi kama huyu. Anasema alikuwa ni katika saidi katika kaumu yake. Fahamiana. Imru al-Qais tunamjua, tunamsikia sana Imru al-Qais. Imru al-Qais wakati anataka kufariki aliacha farasi wake na baadhi ya silaha zake. Sasa alitaka kuweka katika sehemu ambayo ni yenye amani, akampelekea huyu Samau Ali, akasema usimpe mtu yoyote mpaka atakapokuja kijana wangu. Sawa vijana. Baadhi alikuwa na maadui wengi, baadhi ya maadui wakamuule Imru al-Qais. Sasa kuna jamaa ama bwana akataka zile vitu, farasi wa Imru al-Qais na silaha zake, akaenda kwa huyu Samau Ali. Samau Ali alikuwa ni said, na zamani kulikuwa vitongoji hivi na usuri zile skuta, akafunga geti la ile, bimaana wao wakawa ndani, yule maadui wakawa nje kule maadui. Sasa kumbe mtoto wake alikuwa katika safari, katika kurudi akakuta mlango umefanyaje? Umefungwa. Akakutana na adui akasema, usiponipa yule farasi na nini na zile silaha, basi namuua mtoto wako. Samau Ali akakataa, wewe muue tu, lakini mimi vitu sifanyaje, sikupi. Na hapo Imrul Qais amefariki, ameshakufa. Fahamiana. Kwa hapo tunapata kwamba lao ingekuwa ni kwa ajili ya tu kutimiza ahadi, wengi wametimiza ahadi, lakini wewe ametimiza ahadi ya mtu aliyekufa, amuone. Lakini maana mtu akiwa hai utaogopa kutimiza ili akusifie, ili akupe kitu, umetimiza ahadi. Sasa wewe ametimiza ahadi ya mtu aliyekufa na amekuwa tayari mpaka mwanae kufariki. Kwa maana akachukuliwa mfano kama nini katika alwafi. Wazi tutataja baadhi ya tarehe hii tu tupate zile picha, maana tukitaja tu alwafi bisamau ali huwezi kuelewa kwa nini sasa amefananisha. Kwa hiyo tutataja zile tarehe kidogo tunazozifahamu. Walkarimu bihatimi, huyu ni Hatim at-Tai ambaye mwanae ni sahabi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ni karimu kupita maelezo. Kwa maana kwa hiyo ukitaka kumsifia mtu karimu, basi amwambie tu anta Hatimi at-Tai. Kwa maana waladilu bi Umar radhiallahu anhu, ukitaka kumsifia mtu kwa uadilifu msifie kwa Umar.
Mmoja alikuja katika Madina, alikuwa sijui nani anataka kumuua, akamkuta amelala, akamwambia hakamta adalta fa aminta fanimta, yani umefanya uadilifu, si ndivyo? Ukapata amani mpaka ukalala. Radhiallahu anhu. Umeona? Ukitaka kumsifia mtu mwenye uadilifu basi msifia na amani. Kisha walhalimu bil ahnafi, mtu mpole ama mtu mwenye subra basi msifie na huyu al Ahnaf, anaitwa Ahnaf ibn Qais. Umeona? Ahnafi, kwa nini ameitwa Ahnaf? Ahnaf ni mtu mwenye matege, pia alikuwa ni mwenye matege. Unajua matege, miguu kupinda fulani hivi. Na alikuwa ni sayyid qaum, japokuwa alikuwa kafupi na uso wake sio mzuri, lakini alikuwa ni sayyid katika kaumu yake. Anasema mara moja aliingia katika jumba la Muawiya. Muawiya alikuwa ni mfalme, alienda pale akawa ameongea kwa ukali, kwa anamhadharisha na nini, na Muawiya pia anapiga mfano katika uhalimu. Sasa watu wakawa wanamuuliza, mbona tulishatoka katika ubalagha kule, huwezi kuongea na mfalme kwa kejeli na nini, utauliwa shaka. Sasa huyo aliingia kwa Muawiya akawa ameongea kwa ukali na nini, akatoka bila kufanya chochote. Watu wakamuuliza Muawiya, mbona hujafanya chochote na ameongea na wewe kwa ukali na nini? Akasema huyu Ahnafi lau akiongea kitu mpaka amekasirika, basi ujue nyuma yake kuna dharba kama 700 ama 7,000. Bi maana amevumilia kwa kutosha mpaka leo amekuja kuongea. Basi na yeye hata ahyana kutana na watu yani yuko kimya mpaka siku akiongea, basi ujue kile kitu ni haki. Umeona? Sasa akatolewa huyu Ahnafi kama ni mtu halimu. Kisha sema walfasihu bi sahbani, ukitaka kumtolea mtu kwa ufasihi ama na ufasaha, basi msifie na huyu Sahbani. Kisha walkhatibu bi Qusi, na ukitaka kumsifia mtu ile khutba yake iko sawa sawa, basi msifia kwa huyu Qais, anaitwa Qais ibn Suada kama sijakosea. Naam. Kisha washujaa bi Amri ibn Ma'd Yakri, na mtu shujaa msifie na huyu Ma'd ibn Yakri. Wazi rijal? Wazi. Kisha wal hakimu bil Luqman, na ukitaka kumsifia mtu hakim, hakimu ni mtu anahukumu vitu kwa uadilifu zaidi, sio? Kwa Luqman. Baadhi wanasema kabla Qur'ani watu walikuwa wakitaja mazuri ya Luqmani ni hakim na hakim, kisha Qur'ani pia ilipokuja ikamtaja Luqman, si ndivyo? Wa idh qala Luqman, baadhi wanasema Luqman yule si nabii, baadhi ni katika salihina. Sasa wengine wanasema Luqman alikuwa akimtaja enzi za Uarabu sio Luqman yule. Kwa maana mtafanya bahthi wenyewe. Kisha asema wadhakiu bi Iyas, na mtu mwenye dhakaa, mwenye akili kisawasawa kama nani? Iyas. Haya majina pia ukienda kufuatilia, ukisoma tarehe zao unapata kuna vitu unaongeza katika lugha na nini, kwa hiyo utaweza ukaenda kusearch kwa na msomo mmoja mmoja. Kisha kwa hiyo hao wamesifika katika zile sifa nzuri. Kisha anasema washtuhira akharuna, lakini wengine wakamashhuri bisifatin dhamimatin, katika zile sifa mbaya mbaya. Fajara tashbihu bihim aidan, kwa kutokana na zile sifa zao mbaya, basi pia tashbihi ikapita juu yao. Famiana mathalan fashubiha al-ajiyu bibaqili, mtu ambaye ana kigugumizi hawezi kuzungumza kama Baqil. Famiana katika kisa cha kuchekesha Baqil alikuwa ana kigugumizi. Siku moja ameenda kununua ghazali ama ni mbuzi ama ni kondoo. Famiana amefika sehemu, mtu akamuuliza thamani ya yule ghazali. Sasa kutokana na uzito wa kuzungumza alinunua kwa dirhamu 11. Kwa dirhamu ngapi? Sasa akaona shida kuzungumza, akataka akaonyesha kwa ishara. Kwa hiyo 11 tuonyesha vipi? 5. Kisha 5 imebaki moja, tuonyesha vipi? Akafanya hapo. Tukumbuke alikuwa amefunga nini? Ghazali. Kwa hiyo kaonyeshea kwa mikono yote. Yule ghazali atakuwa wapi? Akakimbia. Tumefahamiana? Kwa hiyo mtu ambaye hawezi kuzungumza anasifiwa kwa huyu Baqil. Kisha wal ahmaqu bihabannaqa, mtu mpumbavu kama Habannaqa. Wanatuambia huyu alikuwa anavaa cheni ambayo imetengenezwa na vitu vyeupe vya baharini na nini. Ile cheni alikuwa anauliza kwa nini unavaa hiyo, anasema ili nisijipoteze. Sasa siku moja amevuliwa katika usingizi, akavalishwa kaka yake. Alipoamka akakuta ile cheni kwa nduguye, akamuuliza wewe ni mimi, sasa mimi ni nani?
Sisi maana anajijua yeye ndo mwenye kuvaa ile shati. Sasa akasema wewe ni mimi, sasa mimi ni nani? Sasa ndo kitaka kumsifia mtu upumbavu wa juu, msifie na huyu haba naqa. Kisha wanadimu bil kusai, na mtu mwenye majuto tutamsifia na kama kusai. Tunakumbuka tulisema ukitaka nini upinde ambao una nguvu sana sana upate mti wa wapi? Upate mti wa wapi ambao umeota kwenye nini sehemu za juu juu mlimani, maana maji kufika kule inakuwa ni aghalabu. Kwa hiyo ule mti unapokuwa basi unakuwa ni ukakamavu wa hali ya juu. Sasa huyu Habanaqa aliotesha mti wake kule juu, kisha akawa ameufunga na kamba, yani ukawa umebend, ukawa yani wote kwa mithili ya kausi kabisa. Sijui fahamiana, yani umefunga na kamba ili ukiota unakuwa kama kausi kabisa. Ameulelea ule mti kwa miaka mingapi? Miwili. Fahamiana. Baada ya kulelea akawa amekata majani yake, akawa amenelea. Sasa siku ya kwanza anaenda kuwinda na ile kausi na mishale wake, akawa amerusha, anawinda ghazali. Na ghazali anatuambia kwa wale wawindaji sana sana anatoka wakati wa alfajiri na mawingu bado ya magiza giza bado kiko. Sasa katika kurusha mshale wa kwanza akaona cheche, akarusha wa pili cheche tu, yani kama ikigonga katika jiwe, sinajua zile cheche sharaze. Akarusha watatu, akarusha wanne, akarusha watano, zote ni cheche tu. Kasema mimi nimetaabika miaka miwili kisha yani mishale yote mitano hamna lolote. Akaifanyaje? Akaupasua ule upinde, tunaita upinde. Kumeanza kutoa mwanga sasa, anakuta kumbe kila mshale umepata ghazali watano. Yani kila mshale aliokuwa akiurusha umepata ghazali, umelenga swala watano. Kumbe kutokana na ile ukali wa mshale ule ulikuwa ukipita kwa ghazali unatokea upande wa pili ndio unaenda kugonga jiwe. Fahamiana? Sasa kwa ile nadi, kwa kule kujutia, kwa kuvunja mshale wake, akang'ata kidole chake mpaka kikakatika. Ndio kwa hiyo tunatolea mfano kwamba ikiwa mtu ukitaka kumtolea kwa kujutia, basi msifie kwa al-Kusai. Kisha walbakhilu bimadiri, ukitaka kumsifia mtu bakhili basi msifie kwa huu badir. Ndio hapo katika namba 6 pia anasema luqiba rajulun min bani Hilal ismuhu Mukharitun, sawa, wakana mashhuran bilbukhli wal-lu'm. Kienda kusoma taarifa yake pia utaelewa. Walhajjau bilhutaiati, na huyu hajja ni mtu ana kushambulia, yani akikutana mtu yote lazima ampe lake, yani maneno mabaya. Anasema hakuacha, yani amemshambulia paka mamaye, paka baba yake, paka nafsi yake. Umar bin Khattab alimpa pesa ili aende katika Sahara, yani akae kule ili asifanye watu maneno machafu. Alipoenda katika Sahara kule, siku moja anajiangalia katika kisima, katika maji, akajiona nafsi yake na yeye akajipa maneno. Hajajiacha mpaka yeye mwenyewe, yani kajichungulia hii na mimi kuna mashairi yake hapo. Familia. Kwa hiyo mtu ambaye ana hajja basi utamfananisha na al-Hutayya. Walqas bil Hajjaj. Al-Hajjaj tunafahamu, wanatuambia katika tarehe hakuna kiongozi aliyepatikana na adhabu kali kama Hajjaj. Kwa hiyo kwa ule ukasi, kwa ususu wako utamsifia mtu na Al-Hajjaj. Naktafi bihadha al-qadr. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Sallallahu alaihi wa sallam Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam.